Hi guys, I hope mmekuwa na siku fiti. Mi nimekuwa poa. Kwa episode ya kesho tutapata Neema ameingia kwa nyumba haraka haraka, anaenda akiitana Rachel, Rachel, we toka na huko nje we mwanamke, wanichukulia mi ka nani? Mbona umenifanyia hivyo? Rachel anakuja akiuliza what's going on, sijui nini. Rachel akamwambia mimi I've already told you my word. Eddie alikuja and I gave him a piece of my mind kwa sababu nilimwambia mimi sitaki kujiingiza kwa issues zenu, lakini ni ukweli guys, Rachel hakuambia Eddie anything. Tunatoka hapo tunaona Val wako na Jaden huko shule. Val anaanza kuambia Jaden, Jaden, si tutaenda hiyo exhibition ya Amani baadaye. Jaden akasema we Val, mimi hiyo time sitakuwa nayo kwa sababu nitakuwa na class baadaye. Val anamuuliza ai Jaden, unakuangaje? Jaden inabidi tu akubali, anasema okay, ni sawa tutaenda. Tunatoka hapo tunaona Neema akiambia Rachel, we mwanamke wewe, ukifanya nipoteze mtoto wangu wewe, sitawahi kusamehea. Mimi mwenyewe ndio nilikuja na idea ya wewe kukuja kukaa huku, hata na regret mara mia. Neema anatoka nje. Mark anamfuata, so hapa wanaadresiana wakiwa nje. Mark anaanza kuambia Neema ati Neema, acha nikuambie kitu, Rachel hakuangi alaya, sio kumtetea or something. Neema na yeye ako zile za oh, umeanza kumtetea, sawa basi, haya nenda, nenda. Tunatoka hapo tunaona Babuji akiambia Neema, Neema, kuwa na subira, na wewe Mark, ninge advise vizuri sana usiende kotini. Mark akauliza kwa nini, akamwambia, akaambiwa na Babuji, wewe mnakuanga na beef sana na Eddie, so haina haja ya kwenda huko, things will get worse. Neema anaambia Mark, it's okay, ina make sense. Alafu anasema ni sawa, acheni basi ni wa drop and then nitawakujia baadaye, sawa. So Mark anarudisha mlango, anaenda sasa wapande gari ndio aende akawa drop. Tunapatana na Jojo, ashaenda kule kwa room ya Amani ya exhibition, anaanza kuangalia zile picha. At first anaangalia hiyo picha ya Tom na Kate, anaanza kusema we are doing this for you guys. We really miss you and we just hope you are in a safe place. Tunaenda sasa kotini, Babu Jane yeye first witness, anaenda anaulizwa maswali zake. Hatukuwa tunasikia akiulizwa, like hakukuwa na sauti hapo. Then tunapata sasa after Babu J anamaliza anaenda anaketi chini. Tunapata Amani, Val na Jaden na Jojo wako kule kwa exhibition. Hey, Jaden acha aone picha ya Jojo, anasema ati ako uchi. My guys, Jaden na Amani wakavurugana, wakaanza kuleta shida. Tunatoka hapo tunaona Isabel akisema Yohana, Neema ni mwanamke mzuri sana, maneno yote ameyapitia, hey, ni mengi sana, na hakuna mtu mwanamke mwenye anaweza vumilia kupitia ile yote Neema amepitia. Tunatoka hapo tunaona nani? Tunaona Neema akiangalia angalia watch. Kumbe ni kuongojea wanaongojea Sharon. Little did they know Sharon ndiye betrayer hapa, she's a snake. Na wao kina Eddie ni kuongojea, bado wanaongojea Sharon, ndio huyo amefika. Anafika hapo akiwa amejitandaza kaa kibuibui, we anaenda pale kwa panel. Inasemekana yeye anatetea Eddie, lakini sasa inasemekana atakuwa witness wa nini zote mbili, like nikaa atakuwa neutral or something, lakini according to things the way they went, Sharon tu alikuwa anatetea Eddie all the time. Tunatoka hapo tunaona sasa Jojo anaanza kujiexplain kwa nani? Kwa Jaden, akimwambia mimi there's nowhere inaonekana niko uchi. Jaden anamwambia I don't care, mi sitaki kujua. Anachukua hizo nini anararua. Guy, Amani si mnajua vile anakuanga short tempered. Na yeye Val ni kurusha tu anarusha mdomo hapo. This was totally wrong. Sijui nini. Na yeye Jojo anamwambia nyamazisha mdomo. Unaambia nani hivyo? Hebu mimi niache, ninyamazie. Jaden anachukua hiyo pipa ya kwanza, hiyo picha ya kwanza ya Jojo anairarua. Amani na yeye si unamjua vile pia yeye anakuanga na matempers. Anachukua Jaden anamrusha kwa wall. Wana fight, wana fight. Katika harakati yao ya kufight, msee anatokelezea. Tunatoka hapo tunaona Sharon sasa ni yeye anaulizwa na huyo judge, uko sure utatupea ukweli yote? Sharon anaongea anasema, ukweli yote kabisa. Mimi sitaficha anything, nitakwambia vile kuko. So anaanza kuulizwa maswali. Then.
Anaanza kuuliza Sharon, na ni ukweli kulikuwa na mtu kwa hiyo nyumba yao, kulikuwa na msichana na kijana? Anasema ni ukweli kulikuwa na mtu, kulikuwa na watu na ni kama walikuwa wahalifu, lakini wale hasa anaanza kupoint Neema, wale wao wote ndio walikuwa cause, walikuwa wanajifanya. Mimi hata nilikuwa na concerned, nikauliza Mark, Mark akakataa, akaniambia ni deal na business zangu. Tunatoka hapo tunaona sasa ule msee ndio ameingia, anapata kumbe ni lecturer wa kina Amani, ni lecturer wa kina Jaden. Anaanza kuambia, oh, yani Joseph, huyu ni wewe, wewe ni assistant lecturer na hii ndio mambo unafanya. Hii exhibition cancelled. Wewe Jaden, wewe ni nini? Wewe ni assistant, wewe ni masters whatever, masters student na uko hapo unajaribu ujinga kama hii. What's all this? Amani anajaribu kumbembeleza, anamwambia no. Hata hivyo ulikuwa umeita bloggers, whatever you had done I don't care, lakini I've already given my final word, na ni hivyo na ni hivyo na ni hivyo kabisa. We, tunatoka hapo tunapata nani? Tunapata Amani amekasirika, anaanza kushika Jaden, ni kama ni kumuinua madevu, we amejam, hey, wacha tu. Then tunapata ni kuongea tu, bado anaongea hapo. Sasa Jojo anaanza kublame nani? Anaanza kublame Jaden, anaanza kumuuliza, ehe, ongea sasa, are you happy now? Are you happy? Mwingine ameharibiwa kitu yake, so what do you do? Ni sawa, endelea. Sharon anaendelea kuongea, anasema ati juzi ati Neema hatekingi care of Ian, hata kumpeleka shule hampelekangi. Anaanza kusema ati ni recently tu mtoto wa Mark alipelekwa, alitumwa aende nani, aende Ian shule, akapata mtoto already alikuwa ashakidnapiwa. Guy, judge akashtuka. Aki hii kesi ni kama tu imeenda guys, ni kama Neema atanyang'anywa mtoto. Babje hiyo time na yeye anakasirika, anasimama anamwambia, wewe mwanamke wewe, wewe mwanamke wewe. Judge na yeye ni kama ako tu side ya akina Eddie. Tunapata Val na Jojo ni kuongea, wanaongea hapo. Hey, wanaongea wanasema, of course wana argue juu ya hiyo story yenye imehappen we. Na yeye nani, Jojo anaambia Val, anaambia Jojo, Jojo anaambia Val, hebu ninyamazie we msichana, nitakupiga, nitakuangusha, sijui nini kasichana, sijui nini, we wanatusiana. Amani ndio huyu anazunguka zunguka tu pale amekasirika, wacha tu. Wanaanza kuongea sasa na Jojo. Amani anaanza kuuliza Jojo, Jojo, hizi ni instances ngapi zimehappen? Huu jamaa huu ni cross kila time, lakini because anajua vizuri sana mtapatana, utamforgive, anaendelea kufanya vile vyote anataka. Sasa ona, utarudi ufanye nini honestly? Wewe endelea kukaa na yeye, lakini mimi if hutakuwa rafiki yangu ukiendelea kukaa na yeye we. Tunatoka hapo tunaona Neema. Ni kusikiza tu anasikiza uongo za Sharon. Wanasema ati Jojo, Sharon kwanza anasema ati Jojo na Amani wanalalanga ati kitanda moja, room moja, ati who knows whatever they do inside there. Neema anasema, Guy Sharon. Saa hizo Babje na Isabel washatolewa nje juu ya vile walikuwa wanashout huko ndani. Sasa Neema anaongeleshwa na Richard, anaambiwa tulia Neema, we will have this our own way, usijali. Haya, tunapata sasa Jaden na Jojo wamepatana. Jaden anamwambia haya, niko hapa niambie. Anajaribu kumwambia mimi sina la kukuambia, but at this point it's crystal clear that we are doing nothing, we are doing nothing together, like we have no spark, we are just there. Jojo na anamuondokea. Jaden anamuuliza haya, una walk out on me, una walk out on me kwa nini? I'm your fiancé. You're supposed to be ati unafaa uni address, unafaa uniambie kila kitu. Jojo akamuuliza, oh, kwa hivyo juu wewe ni fiancé wangu, so unafaa ufanye vile vyote unataka, like ukitaka kunifanyia hivi unafanya. Wewe hunijui na hunijui vizuri, hebu nikome na unikome kabisa, mimi sitakuweza, sitakuweza kabisa. You know what, mimi maneno yako acha tu iishe na tuondokeane kabisa kabisa. Mimi sitaweza kudeal na hiyo mambo yako tena at all at all. Tunatoka hapo tunaona nani? Tunaona Babu J wako pale nje na Isabel. Amepewa dawa ameze na amekunywa. Hey, drama ndio hii tena. Sharon sasa wamepatana na nani?
Na Neema wameanza kupigana. Sharon anaanza kusema, mimi nitaishi kusema ukweli, hebu mniache kabisa na mnikome, mimi sijui nini. Isabel anamwambia Sharon, wacha nikuambie, sikuwahi jua hivi ndivyo unakuanga na nimekuambia hivi, from now henceforth usahau mimi sio rafiki yako kabisa kabisa. Sharon anarusha mdomo anamwambia, haya Isabel, unajaribu kunitishia, mimi sio rafiki yako, sihitaji mabeshte hata. Unafikiria ati nita, na nini? Ati unafikiria ati vile unaniongelesha unanitishia, si lazima nikuwe na mabeshte sijui nini. He, the next minute Eddie ndio huyu anafanya nini? Sharon kuna vile alikuwa ameongelea Neema akisema ati Isabel, huna adabu, unajaribu kutetea Neema na anaishingi kwa mwanaume mwingine. Eddie na yeye ako hapo, can you shut up, what are you saying? Saa hizo ni Sharon anakemea we. The next minute Neema anakemea Eddie, unajaribu kutetea nani wewe? Sihitaji kutetewa, mimi niko na Mungu wa kunitetea, sijui nini. Anaanza kurukia Eddie, wanaanza kupigana, polisi anakuja. Hey, it was such a battle. Hey, wanaenda wanaachanishwa, Eddie anaenda, anaanza kuuliza, are you mad? This is total madness. Sijui nini, anaenda. Tunapata sasa Richard ni ana comfort Neema na Isabel ndio huyo hapo pia yeye anamwambia usijali mkatoto ketu, kila kitu itakuwa sawa na mtoto atakuwa wako. Tunapata sasa nani, Mark amerudi kwa nyumba, anaanza kuita Rachel. Rachel anakaa. Mark anamwambia Rachel, nataka uniambie ukweli, we are two of us in this house, nataka uniambie what happened. Rachel anamwambia mi hakuna kitu ingine nasema juu already I spoke my heart out na nilisema ukweli. Eddie, I only gave him a piece of my mind and that was it. Eh? Na Rachel anaambia Mark, Mark, tumekaa na wewe miaka mingi sana and I'm so shocked eti bado huniamini. I just wish I was dealing with ule Mark wa kitambo. Na Rachel anamuondokea anaenda. The next minute Mark anapata text from Neema. Ati hi, sasa Ian anaendeleaje? Mko sawa? Hivyo tu ndivyo Neema alimtext. Na yeye Mark kuona hivyo ni kama alionelea we, hapana. Hii hai nini? Hii hai make sense. What I'll do, I'll just give her a call. Na hivyo ndivyo alifanya. Mark akapigia Neema na hivyo ndivyo kipindi iliisha guys. Guys, nyi mnaonaje Neema atashindwa na kesi ya nyang'anywe mtoto? I'm just praying for her, wishing her the best. I mean ni kipindi but I mean mtu huyu hafai kutenganishwa na madhake anyway. Good night guys, kesho majaliwa. Wenye wanataka kwenda kwa Ann, nyinyi hebu chungeni sana. We have a lot to accomplish in this country. I mean, it doesn't matter. Good night guys.